Unaona kule?
Ah, nimeona mwanangu.
Da, sema Lima shinda kunielewa mwanangu, kina vuzidi kumpa lift anashinda kunielewa.
Tatizo lako ndio unazingua. Yaani kila kukichwa nampa lift. Afu unashinda kufanya chochote. Huyu hapo kazi kwako.
Kwa Rema, nisubiri mara moja basi hapo.
Unasemaje kaka Rashid?
Ah, usiniite kaka bwana.
Nisikuite kaka, sasa nikuite nani? Unacheka, nipe jibu.
Wewe niite jina langu inatosha pia.
Aya, sema shida yako.
Shida yangu unaijua, shangaa shinda kunielewa.
Yaani mimi nikuelewa wakati wewe hutaki kunielewa?
Sasa hapo cha kukuelewa nini wakati unajua mimi nakupenda? Nina malengo na wewe, sitaki kukuchezea.
Malengo ya kuniharibia masomo sio? Acha ujinga, huwezi kutafuna karanga huku unapiga mluzi kwa wakati mmoja. Achana na mimi bwana.
Sasa hapo unakuwa na maana gani?
Hilo ndo tatizo, ndio maana huwezi kunielewa.
Rema.
Rafiki yangu anateseka sana juu yako wewe. Mpe nafasi hata moja basi.
Hebu leo niwape somo. Nyie boda boda ni waharibifu sana watoto wa watu.
Anadharau kweli yani.
Nisikilizeni, mnadanganya mabinti wengi sana ila kwangu hamwezi. Nina malengo yangu. Na sitaki takataka yoyote yaniharibie malengo yangu. Alafu sitaki kusikia tena kuhusu huu ujinga wenu. Mnatupa lifti kumbe mna yenu.
Sema ubinti mgumu.
Ila ana msimamo kweli yani. Ana wengine angekuwa kama huyo, basi angetoboa, angefika mbali sana.
Poa bwana, tuondoke.
Okay, poa.